Kizazi fresh.
Mambo vipi? Waichoma.
Waichoma.
Hatari sana.
Hatari.
Bwana, mmoja kati ya kichwa kipya cha mziki wa Bongo Flava ambao watu wanakitazama, ambaye umefanya kazi na moja kati ya msanii mkubwa sana, P Mawenge.
P Mawenge. Wenge.
Hatari sana.
Hatari.
Unatisha. Mimi nataka kufahamu labda ilikuwaje mpaka ukamkamata Mawenge?
Ni connection ya pale studio, producer wangu DJ Clash ni mtu ambaye anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kwa sababu nimefanya kazi nyingi tofauti, akaicheki tukaisikiliza hii kazi tukaona okay, hii kazi akiwa mtu fulani atafanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi tena sana kama kazi namna ilivyofanya. Yeah.
Labda hii ni ngoma yako ya ngapi hasa kuitambulisha?
Hii ni ngoma yangu ya pili. Ngoma ya kwanza nilifanya na 2019, lakini kuanzia 2019 mpaka mwaka huu ni kuanzia na 2019 na 2020 kulikuwa na vitu vingi sana vimetokea. Ukija kuangalia mfumo wa corona, corona kidogo ilizingua kinoma. Ukija kuangalia baada ya corona kukata, kulikuja na programu ya uchaguzi. Unaelewa eh? Mimi nikaona ngoja nifanye kazi. Nikafanya kazi, ndio hapa ya pili na ililiza ambayo nimefanya na P Mawenge fresh. Yeah.
Watu wanajua kwamba wasanii wa hip hop mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana kuelewa collaboration kutoka kwa msanii wa kuimba. Ilikuwaje mpaka kuweza kupata collab na P Mawenge?
Kwanza alipenda kazi kwa sababu tulivyomcheki. Oya mzee wangu kuna kazi hapo nataka tuifanye. Producer akasema hebu nitumie hiyo kazi kwanza tuisikilize. Tulivyomsikia tulimtumia akasema oh wow, ni nice song. Ni wimbo mzuri pia. Alivutika pia na story ambayo mimi nimeelezea ambayo nimeiandikia. Ikawa rahisi sana kufanya na kazi kwa sababu ujue ugumu wa kazi au urahisi wa kazi unategemeana na yenyewe kazi ikoje. Yeah, kwa hiyo nilivyomtumia kazi na akaipenda kazi, ikawa vizuri pia kazi aliandikia omu kabisa, ni tofauti na mimi nilivyotarajia. Mtu kama yule namtumia kazi na kazi anayandikia omu, I say alini surprise kwa kweli. Yeah.
Ni kwa sababu watu wanazungumza kwamba sasa hivi msanii mchanga underground kupata nafasi ya kutusua ni ngumu sana kutokana na hawa wakubwa ambao tunaita wakubwa, kama milango hivyo wameifunga ya wasanii wapya kuweza kupata nafasi ya kutoka.
Yeah. Yeah, okay.
Wewe kwa upande wako umejipanga vipi kuhakikisha unapata nafasi?
Okay. Mimi kwanza nimejipanga kufanya kazi mzuri. Unafanya kazi mzuri, nafikiri sidhani kama wasanii wakubwa unaowazungumzia wao ndo wameanza game, yani tangu game ya Bongo Flava ndo wameanza wao. Wao kuna watu waliwakuta wako hit ujue kwenye Bongo Flava, lakini walijipa kwamba nikifanya kazi mzuri, mbongo, mimi naamini wabongo wanapenda kazi mzuri, kazi mzuri tuifanyie promotion, tuipush, inafika mjini tu mzee wangu.
Inaenda mjini. Mzee wangu, mimi kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi watu wanakizungumzia sana. Yaani kinazungumziwa sana sana sana. Wewe ni msanii umetoa ngoma rafiki yangu.
Yeah.
Vipi bwana viewers kwenye kuibaiba kule? Huja boost.
No. Hapana, mimi kazi yangu tangu nitoe kwanza, ukija kuangalia siwezi kununua kazi.
Ununui? Kwa nini uko ununui viewers?
Mimi ndo maana nikwambia ili kazi iende, kwanza kazi mzuri, pili kazi tuifanyie promotion. Yaani kazi ukipush hivi media tofauti tofauti, platform tofauti tofauti, mimi nafikiri kazi inaenda ise. Yaani kazi haihitaji uganga, haihitaji kununua viewers, haihitaji chochote. Kazi kali, promotion, msanii mkali kama ngoma yangu ambayo nimefanya, aise mpaka sasa hivi ina, kwa sababu nilirelease siku ambayo usiku wake walimtangaza Mzee Magufuli kwamba nikatulia siku 21 haikufanywa promotion yoyote. Baada ya kuisha zile siku 21 ilipita kama siku 3 4 kaja Ramadhani. Ramadhani mzima sikufanya promotion. Kwa hiyo sasa hivi hapa mimi nikaiacha media tu yenyewe tu YouTube itembee itembee mpaka sasa hivi ina 2.7K. Sasa tizama, sijafanyia promotion yoyote, lakini share tu wana nini imeenda. Sasa hivi hapa promotion kubwa, ngome inaweza.
Tukazi boost kidogo. Watu wana boost.
Sasa hiyo ukiniambia ni boost viewers, kesho na kesho naambia twende kwa mganga.
Wewe unaogopa mambo.
Hapana. Mi kazi mzuri tu. Promotion kubwa, kiboko hapa YouTube fresh.
Bwana, nimekuuliza hivyo kwa sababu sasa hivi kuna mchakato unaendelea huko mitandaoni kwamba bwana vijana wetu wananunua sana viewers. Ndio maana wanaingia mjini.
Amna hizo. Hizo ni story tu mwanangu, hizo ni story tu. Ukija kuangalia mimi siaminiagi hivyo. Utanunua viewers afu kumbe yani kununua viewers sawa na kufeki maisha.
Wewe unamwambia mtu mimi na hela fulani kwenye account, kumbe hauna. Okay, utaangalia viewers wameangalia milioni 10, lakini ukija kuangalia ukiingia kwenye show, mbona kama ngoma haina vibe hivi? Tatizo nini? Wakati kwenye mtandao ngoma kama imeenda, umeongopa mwanangu. Hebu iache. Bora watizame hata watu 10,000, lakini 10,000 wale wakiingia kwenye show yako watu wataingia na vibe, utakuwa fresh na kila kitu kitaenda sawa. Usiongopee, hamna, hakuna kitu kama hiyo.
Nasema mchezo huu Harmonize anao sasa hivi.
We lile jeshi. Lile jeshi aliweza kufanya hiyo kitu.
Nasema Atu T-Day, Angela hizi.
Hamna, hapana.
Jamaa ametoa mpunga mrefu sana.
Hizo tu, hizo ni skendo tu ili watu wazungumziane, kazi ziende kama hivyo. Siamini hivyo.
Sasa unahisi mchezo huu anao nani?
Hana mtu yoyote yule. Ni kazi tu.
Omni nipokose, na mtu pokosane Diamond.
Hamna, hapana. Hapana. Hapana.
Hapana. Wanatengeneza.
Wote wasanii wakubwa hao, kwa sababu ukija kuangalia subscribe wa wasanii ambao unawazungumzia wewe kwenye chaneli zao ni wako wengi sana. Ukija kuangalia pia viewer watu ambao kwenye Instagram, Facebook ni watu wengi. So wale watu wakija kuorganize wakisema tuangalie video inaenda mzee wangu. Siamini hiyo kitu.
Bwana, ningefahamu kwanza director wa hii video ni nani ambaye amehusika? Maana umeona kichupa kimoja kikali mno.
Hatari.
Hatari.
Kiboko, yani kichupa kimeendana na jina la ngoma. Ngoma inaitwa Kiboko, kichupa chenye Kiboko. Edi ni director mmoja ambaye mkubwa sana hapa mjini, wengi hawajajua, na ndio maana tunataka tunafanya hii kazi, na kila ninapopeleka hii video yangu, kila mmoja lazima niulize, oya, huyu ni director gani? Na lazima uulize pia, oya, hii ni production gani ya audio? Uzuri mimi niko hivi, mimi sio upcoming kama watu wengine ambao nipo kwenye mziki muda mrefu mzee wangu, kama na 2014 kitu kama hicho. Na tangu hapo mimi sijawahi kufanya audio wala video kwenye studio ya audio ndogo wala kwenye direct mdogo. Ukija kuangalia video yangu alifanya Edi. Edi ni producer, ni director mkubwa. Ukija kuangalia Kiboko amefanya DJ Clash Selector pale Pro 24, ni studio kubwa. Ukija kuangalia mimi mwenyewe, ujue ili utengeneze kuwa mkubwa lazima ufanye jambo kiukubwa zaidi ya hivyo.
Kama shingapi hivi itakuwa imehusika kwenye kichupa ya
Kichupa kiukweli nisiseme shingapi. Edi, director Edi mimi kama bro tu ananisupport.
hiyo bure.
Sio bure, lakini kwa sababu kuna zile nauli, kuna yeye kusema inakuwaje sasa waichoma, lakini ukubwa wa video.
Unajua kuna anayekutazama hapa ni msanii, anataka apate kitu chochote mradi apate moyo basi akafanye video kama.
Subiri. Yeah. Yani ujue maisha mengine sio hela bro. Maisha mengine ni connection tu. Yaani usiwekeze sana kwenye maisha yako kwamba eti bila hela mimi siwezi kufanya jambo kubwa, eti bila hela siwezi kufika sehemu fulani. Sometimes connection, unajua maisha yako network na kipato. Sasa ukiwa na kitu kimoja unaweza ukafika popote fresh. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nina network. Bro, tunafanya hii interview nimekulipa shilingi ngapi?
Kwa hiyo 100,000, 100,000, 300,000.
Support tu. Hapana, hiyo na hiyo ni siri ya mimi na Edi, lakini haijafika hiyo kubwa kama wengi wanavyoona video, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Edi kanifanyia jambo kubwa. Edi mimi ni kama mdogo wake familia, na ndio maana kazi zingine zitatoka chini ya mkono wa Edi.
Kuna mtu anakuangalia hapa, anakuona mshikaji kama unajimwambafai sana, unatamba sana, anataka elewe, anataka elewe jamaa kitu gani kinamfanya atambe.
Hatari. Na kichupa kikali.
Humu ndani kafanya vitu gani humu ndani?
Kichupa kikali.
Kichupa kikali ndiyo.
Kia audio kali ya Kiboko, kichupa kikali cha audio production ya audio ni kali. DJ7 Selector ni mtu ambaye anapiga magoma makubwa kinoma. Ile hapa ile goma sio unaona alisikia hilo linavyo sound. Yaani sasa mimi na silaha, mimi kwanza mimi na silaha ya studio. Mwanangu bro ananisupport, na silaha ya director mwanangu bro ananisupport, mimi mwenyewe najisupport. Hivyo natengeneza bomu kubwa.
Hebu tupe hilo bomu kidogo.
Bomu. Yo, waichoma hiyo Kiboko. Ni ngoma ambayo iko vizuri, inaimbwa vizuri. Ukija kuangalia hata tukija kuangalia kusikia line ambayo amepiga Pima Wenke, Anakwambia hata ningalikuwa mganga kwako ndo nishamwaga manyanga, tazama jinsi gani kidumu livyo ni bamba, yani kama meli bandarini nimeshatia nanga, so popote ulipo nipo mama, twende sambamba. Sijali watu wanasema umenifanya poyoyo, lakini ukweli kwako mimi sitaki kuwa mchoyo, nataka niwe dume la kwanza kuhonga moyo, so nikifa nikawekwe makumbusho Bagamoyo.
Bwana tisha sana, unataka uwe dume la kwanza.
Kuhonga moyo nikawekwe makumbusho Bagamoyo.
Ile mwanangu umekaa ki hip hop.
Ah, no, mimi naimba, ndio maana tukiwa naimba unanichanganya changanya kiboko, mtoto kweli wewe moto, unanivuruga vuruga mizilo na hiyo yako mikogo, kwa mgongoni bebe mabebebe, majirani wasitupangie, si yetu mapenzi tupeare.
Bwana huo ndio Y Moto.
Hata Waichoma baba.
Y Choma. Wewe mwanangu umetisha.
Hatari.
Vibe kama lote.
Mi msanii mwanangu, mi ni msanii mkubwa. Yaani ukubwa wa msanii sio kwamba unajua unaweza usitoke mwaka jana, lakini mwaka jana ukawa huko shule ndani ya muziki. Yaani mi mwaka huu, kuanzia mwaka huu na kuendelea, mimi ni miaka yangu mzee wangu.
Unatusua.
Natusua. Yaani ukubwa uzima, ukubwa watu wanisupport.
Bwana tisha sana Y Choma. Ni mmoja kati ya kichwa kipya cha mziki wa Bongo Flava, Y Choma. Unaweza kaja komenti yako hapo, lakini pia usisahau kupita kwenye YouTube yake kwenda kutazama kile video mpya ambayo ndani yake yupo P Mawenge, P the MC, au sio?
Okay. So, tumalizie pia Waichoma kwenye social media zangu ambazo napatikana Instagram _Waichoma, pale mastori mengi tunayachapa fresh tu. Facebook Waichoma TZ, niko online muda wote, ukinicheki fresh kwenye channel yangu YouTube, subscribe pale tupate Subscribe tupate viewers Kinyamwezi kizungu, tupate viewers wengi tuende.
Subscribe. Umehitaji kinyauzi fulani. Eh? Lakini sio kisukuma hicho.
Ah, no. Tupate viewers wengi, tupate kuja na goma lingine ambalo sasa hebu niwaambie kitu siri moja. Ngoma ninayokuja na kuja na huyu hapa mwalimu wa THT, niambie nani?
Barnaba.
Hapo.
Eh?
Barnaba.
Barnaba. Wakumepania wewe?
Tupushi ngoma.
Eh?
Tupushi twende mjini, tulete ngoma nyingine na Barnaba, my bro.
Bwana.
Fresh. Na ngoma kama 7 na wasanii tofauti tofauti wakubwa unawajua wewe.
Sasa hiyo na Barnaba utakuwa umefua sana huko ndani, umefua.
Oh. Walipe support. Kinyamwezi.
Bwana tisha sana. Bwana ni Y Moto, Y Choma.
Waichoma, Waichoma, Waichoma.
Unajua naikosea kosea, unajua choma na moto kama choma kama kinaunguza fulani hivi, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaja comment yako ukaitwa ambacho amezungumza hapa, kitu kuna sawa zaidi. Pita kwenye YouTube yake, tazama kidio, au sio?
Kideo kikali nini kiboko hatari.
Haina noma mzee wangu.